Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, hii hapa mpenzi mtazamaji Mkatavi TV, siku nyingine tena hii hapa leo kumekucha, kumekucha salama, siku ya Jumanne tarehe 27 mpenzi mtazamaji, leo ndio leo wanakuambia siku leo ndio siku ya mwisho kabisa mpenzi mtazamaji nchini Tanzania katika ngwe ile ambayo viongozi wanakamilisha kabisa kampeni zao, na siku ya kesho basi inakuwa kitaifa kabisa rasmi. Mpenzi mtazamaji, kwanza inakuwa ni siku ya mapumziko na inakuwa ni siku rasmi kabisa kwa ajili ya kwenda kumchagua kiongozi ambaye wewe unamkubali, ambaye wewe unamtaka aweze kukuongozea kuanzia kata udiwani, udiwani pale, ubunge pamoja na urais. Mpenzi mtazamaji, popote pale wewe ulipo pale, ruksa ni yako ya mwenyewe kumchagua kiongozi ambaye unamhitaji mpenzi mtazamaji, na kwenda kupiga kura. Ni asubuhi na mapema unapiga kura. Kwa ushauri tu mzuri, piga kura, nenda katulie kwako nyumbani taratibu, uweze kusikilizia nini kinachoendelea mpenzi mtazamaji. Basi wanakuambia leo ndo leo, kila upande unakamilisha sekta yake uchaguzi mpenzi mtazamaji. Basi mimi nikuletee vichwa hivi hapa vya haya magazeti taratibu, tuweze kujua siku hii ya leo kuna nini kinachoendelea. Tuanze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti, wanakuambia mastaa Simba Kaze anatisha, anakwambia staili ya gusa achia moto wafichua mazito, anakwambia kurasini wa babe huko NBL, Yanga Sport Club biashara kimenuka. Vefa leo Jumanne ni Arsenal pamoja na Man City saa 11, saa 1, saa 5 usiku. Mpenzi mtazamaji, anakwambia he tena nini tena mpenzi mtazamaji, gazeti hili la michezo ukurasa wa nyuma hapa anakuambia ondoka tu, Pogba apewa makavu Man United. Sawa sawa. Gazeti la Nipashe anakuambia Mwana FA milioni 3 wafia bwawani, wanafamilia kumradhi, ni wanafamilia watatu wafia bwawani. JPM akabidhi msikiti Lissu wafanya maombi. Anakwambia Wazanzibari kuanza uamuzi mgumu leo. Jeshi la polisi latoa onyo kali kwa wanaofanya vurugu. Ukurasa wa 17 mpenzi mtazamaji. Wanakwambia mwenyekiti Chadema adaiwa kutekwa, kung'olewa meno. Pia anakwambia mchuano dakika za mwisho. Anakwambia Simba yapapaswa Azam ikifia Mtibwa. Ukurasa nyuma anakwambia penalty ya Yanga kuna tatizo. Huyo refa anakwambia Simba yapapaswa Azam ikifia Mtibwa, mechi yageuka ya kibabe Uhuru. Anakwambia huku wanalambalamba nao wakilambishwa. Habari Leo wanakuambia viongozi wa dini wahimiza amani, waonya vurugu kesho. Wanakuambia watazamaji East Africa Community kwenda mikoa 11 Zanzibar. JPM atumia siku 58 kwa Idi maajabu zaidi. Anakwambia hapa wakili wa Tanzania amponda wakili wa Lissu, agusia uteuzi wa mawaziri wapya. Ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa Yanga bado sana kazi, Simba iko gonjwa. Anakwambia mastaa Bongo wamuunga mkono Magufuli. Gazeti la Mwananchi wanakuambia vita ya kura milioni 29 ni baada ya wagombea 15 wa urais kukamilisha kampeni. Anakuambia wamwaga sera za njia tofauti, wengine wakwama kwa ukata wa fedha. Pia anakuambia mitandao ya kijamii iliyosaidia kampeni. Hapa anakuambia Wazanzibari waanza kuamua leo. Dr. Magufuli ashauri mambo matatu, Lissu akihimiza haki itendeke. Katika habari picha utaona yao hapo viongozi wanaotaka urais. Ukurasa wa nyuma nakwambia Ruvu yafuta uteja kwa Simba Sport Club, Kaze abadili gia angani. Anakwambia Kurasini iliyotwaa NBL. Mtanzania anakwambia TPDC yatangaza kuanza kufanya biashara ya mafuta.
Ronaldinho akutwa na virusi vya corona. JPM anakwambia kapigeni kula kwa utashi wenu. Anakwambia amshukuru Rostam Azizi kwa kujitoa kuchangia ujenzi wa msikiti, ukarabati wa kanisa Katoliki. Huyo ni Rostam Azizi bwana. Amefanya vitu vikubwa pale mjini Dodoma. Amechangia msikiti mkubwa sana mpenzi mtazamaji. Waziri anakwambia walezi wanakwambia wakumbushwa kuwapatia watoa elimu ya dini. Mkuu wa WHO aonya dhidi ya utaifa wa chanjo. Viongozi wa dini watoa neno uchaguzi mkuu. Pia anakwambia Amber Rose afundisha mwanamke elimu ya uzazi. Simba hoi kwa Ruvu Shooting yapigwa 1-0 uwanja wa Uhuru. Azam nayo yakiona cha moto kwa Mtibwa Sugar Moro. Gazeti la Majira anakwambia watakao ripoti uchaguzi mkuu watakiwa kulinda usalama wao. Mwenyekiti CCM Mara avunja ngome muhimu ya upinzani. Anakwambia mazingira rafiki ya biashara nchi yawezesha kuongeza fedha NMB. Mvua kubwa yaja serikali, wadau wapewa tahadhari. Ni kampeni za funga kazi uchaguzi 2020. Magufuli anakwambia kuhitimisha akiteta na wazee Dodoma. Chadema kafu ACT Wazalendo usipime majimboni, nako ni mchuano mkali kila kona. Magufuli ashuhudia uzinduzi msikiti aliongoza Harambee. Pia nakwambia viongozi wa dini wataka uchaguzi wa amani pamoja na haki. Ukurasa nyuma nakwambia bundi yang'ang'ania Msimbazi, anakwambia wadondosha tena pointi kwa wa Mafande. Azam nayo magumu kwa Mtibwa Sugar. Yanga ya kaze hakuna kulala, yataka pointi mara. Gazeti la Uhuru wanakwambia chagueni CCM kwa maendeleo. Magufuli ahitimisha kampeni kwa kuwataka Watanzania wampe miaka mingine mitano. Awashukuru viongozi wa dini kuombea nchi amani. Anakwambia awapongeza wasanii kupamba kampeni zake. Machinga mamalishe bodaboda wamwahidi kula za kishindo Magufuli. JPM ahutubia taifa kwa njia ya redio television leo. Gazeti la Uhuru wanakwambia Simba Azam zapigwa, anaambia kula zote za wasanii kuwa kwa Dr. Magufuli. Pia anakwambia Kaze awakomalia mastaa Yanga. La Jiji wenyewe wanatuambia Magufuli chagueni wagombea wa CCM, asema wapinzani hawana ajenda ya maendeleo, asisitiza CCM inataka kuweka historia 2020 2025. Askofu Sangu, jitokezeni kupiga kura kisha rudi nyumbani, msichague kiongozi kwa jazba. Huyo ni Kassim Majaliwa. Ukurasa wa nyuma anakuambia Liver Bayern Madrid mzigoni leo Ulaya, Morrison matatani, Azam yapotea Moro. Jamvi la Habari wanakuambia Magufuli ndio chaguo letu, au ni machinga wanakuambia wamesema, anakuambia amebeba ajenda zao kwa moyo mkubwa, wanataka vijana wasikubali kutumiwa na wanasiasa kutimiza ajenda zao. Bodaboda nao wasema wao ni Magufuli tu, kesho Oktoba 28. Anakwambia apokewa kishujaa Dodoma, asema yeye ni mkazi rasmi wa Dodoma na atapiga kura Chamwino. Anakwambia azindua msikiti wa Mufti, anakwambia hapa, anakwambia nguli wa sheria amlima barua wakili wa Lissu. Ukurasa nyuma wanasema nyota Lang atumia ujumbe wa beki kisiki wa Liverpool. Simba Sport Club yapoteza mara mbili mfululizo, kazi bado ipo, wachezaji wetu wana uwezo mkubwa. Huyo ni Kaze. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapa yote nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa, mpenzi mtazamaji. Basi mimi nikutakie uchaguzi mwema na nikutakie siku njema. Hapa pia nimekuletea matangazo ya Amka na BBC, haya hapo chini, bonyeza click hapo Amka na BBC leo uweze kujua nini kinaendelea ulimwenguni. Mpenzi mtazamaji, asante sana